Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wanawake wilayani Kilindi jijini Tanga wameiomba serikali kuongeza nguvu katika kutatua changamoto ya ukosefu wa maji safi na salama inayowakabili, kwani inahatarisha maisha ya watoto wao. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wakazi wa kata ya Songe wilayani Kilindi wamesema suala la kukosekana maji ya uhakika imekuwa tatizo sugu kwao, hali ambayo wanashindwa kushiriki shughuli za maendeleo vizuri.
Tukienda kwenye maji saa 10 za usiku tunaweza tukakaa mpaka saa 6 mchana kwa ajili ya huduma ya maji. Tunaenda kwenye maji tunaacha watoto majumbani, tunapata shida. Unaenda mtoto anashindwa hata kula, ukija ni saa 4 mtoto ameshindwa kula kwa sababu wewe umeenda kushinda kwenye maji. Kwa hiyo unarudi saa 6, saa 6 huwezi kumpikia mtoto. Kwa hiyo maji ni kero kubwa sana. Tulikuwa tunaomba serikali tuangalie juu ya hili.
Mwanangu kaungua juzi kwa ajili ya habari ya maji. Mtoto kashuka kitandani saa 11 hanioni. Anashuka na jiko lilikuwa hapo, tunafukia moto ili asubuhi tuweze kukoka moto. Kaungua na moto kwa ajili ya saa nimeenda kutafuta maji. Kwa hiyo serikali tunaomba itusaidie.
Mbunge wa jimbo la Kilindi Omar Kigua amekiri wilaya hiyo kukabiliwa na shida ya maji na kusema kuwa juhudi zinafanyika na tayari kuna mpango wa kuchimba visima 4 katika makao makuu ya wilaya hiyo Songe mjini.
Kwa hii
wananchi kwa kweli wakati mwingine wanaacha kufanya shughuli za maendeleo kuanzia asubuhi, wanahangaika kuhusu maji. Kwamba wilaya Kilindi ni kubwa sana, ina vijiji 102, kata 21, vitongoji 650. Kuitatua changamoto ya maji kwa muda mfupi si rahisi sana. Ina maana ni swala itakwenda kwenda taratibu taratibu, lakini pia naamini kupitia serikali yetu tukufu ya Chama cha Mapinduzi bado dhamira ile ya kuhakikisha kwamba kila kijiji kinakuwa na maji safi na salama inaweza kufikiwa.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kilindi Gratian Makota amesema mabwawa yanaendelea kujengwa katika maeneo ya Kwinji, Saunye, Kwamaligwa, Jungu na Kibirashi, lengo likiwa ni kuboresha huduma ya kupatikana maji safi na salama.
Kweli kumekuwa kuna changamoto kidogo katika miradi yetu ya maji, lakini kama unavyojua huwezi ukatatua kwa wananchi wote. Hii ni awamu kwa awamu. Serikali inajitahidi sana, inapigania kuweza kutatua huduma za maji kwa wanakilindi kwa awamu. Sasa hivi tuna mradi wa Bokwa ulikuwa umesimama muda mrefu, lakini sasa hivi uko kwenye hatua nzuri, unaenda vizuri. Tumeomba serikali watumalizie hela ambazo mkandarasi anadai, lakini vile vile tunashirikiana vizuri na mamlaka ya maji ya Tanga kuweza kuhakikisha kwamba ule mradi unakwenda kwenye hatua mwisho. Sasa hivi uko kwenye hatua ya kuwapelekea maji kwenye pointi wananchi.
Wilaya ya Kilindi ina ukubwa wa kilomita za mraba 3428 na kutokana na sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012 inakadiriwa kuwa na wakazi 236,833.
Kutoka wilayani Kilindi mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Asmani wa MCL Digital.